Aje? Wewe ni wa hii mtaa ama ni wa wapi? Ah, unakaa tu hivi. Huku juu ama? Oh. Ah, sisi si wa hii area. Tulikuwa tumekuja kutembea hapa kidogo. Nikasema tu niko na kaissue kidogo, sijui kama unaweza nisaidia. Nilikuwa na guka lakini alipass, na vile alipass akiwa hatujasikilizana na yeye kidogo, unaona? Alipass kama hatujasikilizana na yeye, na baada ya kupass sasa mimi sikuwa karibu, nilikuwa nimeshatoka nikaendanga, unaona? So ikakuwa hiyo kukosa kusikilizana na yeye ikaleta shida kidogo, na ikakuwa ya kwamba mimi nimewachiwa laana. Baada ya kuachiwa laana, sikuwa na njia nyingine, nitafuta tu mimi mwenyewe vile naweza fanya nini, naweza saidika kwa njia nyingine. Ndio nikaamua kwenda kwa mganga, unaona? Vile nilienda kwa mganga, mganga akanipatia kitambaa, akaniambia kwamba hiki kitambaa inaweza nisaidia kwa njia moja au nyingine. Akaniambia kwamba nikiguza tu mwenyewe nitapatana tu naye wa kwanza, nikimguza hivi nitakuwa nimesaidika kwa njia moja au nyingine. Hizo laana zitakuwa zimefanya nini? Zitakuwa zimenitoka. So nimeona tu ndio nimepatana naye wa kwanza. So kama unaweza tu niallow, nikubalie tu nikuguze tu naye mara moja, alafu nitakuwa niko free. Nitakuwa niko free.
Sasa uniambie hizo laana unamaanisha nini?
Yaani ni ile niliachiwa ya kwamba mwenye nitaguza na kitambaa hizo vitu zitakuwa zimenitoka tayari na nitakuwa niko free katika hizo laana za guka yangu. So kama utanikubalia tu nikuguze tu nayo, nitakuwa niko free kwa hiyo nini.
Ni
Nikubalie tu mara moja tu. Nikikuguza tu hivi nitakuwa niko free.
hiyo.
Tafadhali kuguza tu, kuguza tu peke yake bro. Bro. Ai. Hawezi niokolea bro.